Cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima.
Mungu yetu uliye hai, Baba wa mbinguni, Baba muumba wa mbingu na ulimwengu, tunakushukuru kwa neema yako kuu kutuwezesha kufika siku ya tano ya mfululizo huu wa mafundisho ya dhiki kuu inakuja. Tunatambua kuwa hatuwezi chochote pasipo wewe, na mafundisho haya si ya kibinadamu, bali ni ujumbe wako kwa watu wako kwa wakati huu wa mwisho. Tunakuomba sasa Roho Mtakatifu ashuke na atawale kila neno litakalosemwa, kila moyo utakaosikiliza na kila nafsi inayotafuta kweli. Ee Bwana, fungua akili zetu tuweze kufahamu maandiko. Ondoa kila upinzani wa kiroho na kimaumbile. Tunakemea kila hila ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Tunakualika sasa utembee pamoja nasi katika kipindi hiki. Kila mmoja aliyeko hapa aweze kuona nuru ya kweli na maisha yake yaweze kuguswa. Tunaanza kipindi hiki tukiamini kuwa wewe ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Karibu sana ndugu mpendwa katika siku ya tano, siku ya mfululizo wa mafundisho ya kipekee yanayobeba ujumbe wa wakati huu wa hatari, dhiki kuu inakuja. Tumekuwa tukifungua macho ya kiroho kadri siku zinavyosonga, na leo tunaingia tena kwenye kina cha unabii wa Biblia kuonesha mambo ambayo yatakuja juu ya ulimwengu huu, lakini pia tumaini lililo ndani ya Kristo. Kama ulikuwa nasi tangu siku ya kwanza hadi leo, tunakushukuru sana kwa uaminifu wako wa kuitafuta kweli. Lakini kama leo ndio unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, basi uko mahali sahihi. Usiondoke hata kidogo, maana yale tutakayofunua leo ni ya kipekee, yenye kushangaza na kuamsha nafsi. Leo tunaingia katika moja ya mafundisho mazito yenye kina cha ajabu katika unabii wa Biblia. Ni somo lenye uzito wa kiroho, kihistoria na kiunabii. Somo letu la leo linaitwa Sanamu ya Mnyama. Ni somo ambalo litafumbua siri kubwa kuhusu kile ambacho dunia inaelekea kukabiliana nacho. Mfumo wa kidini na kisiasa utaunganisha nguvu kuleta mateso kwa watu wa Mungu. Tutachunguza kwa makini kile Biblia inasema kuhusu mnyama. Tutachunguza kwa makini kuhusu kile Biblia inasema kuhusu sanamu ya mnyama, chapa yake na hukumu kwa wale wote watakaojiunga na kuikubali. Kwa hiyo nipende kukukaribisha tunapoingia katika somo hili nyeti, lakini pia tutaona tumaini la ushindi kwa wale watakaosimama upande wa kweli. Hili sio somo la kuburudisha hisia, bali ni la kuamsha dhamiri. Hili si fundisho la kawaida, bali ni mwanga wa kinabii unaotufungua macho tuone hatari iliyo mbele yetu na jinsi ya kujiandaa. Kama kuna somo hutakiwi kukosa katika mfululizo wa masomo haya, ni hili somo, kwa sababu kupitia sanamu ya mnyama tutaona sura halisi ya udanganyifu wa shetani na namna watu wa Mungu wanavyopaswa kusimama bila kuchafuliwa. Tafadhali kaa tayari, fungua Biblia yako, fungua moyo wako na umruhusu Roho Mtakatifu akufundishe. Usiondoke, usibadili chochote, maana ujumbe huu unaweza kuwa wa mabadiliko ya milele katika maisha yako. Basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu tunapoingia katika somo.
E Baba Mtakatifu, Mungu mkuu, tunakuhimidi na tunakutizama kwa hofu na unyenyekevu katika saa hii takatifu. Tunapofungua somo hili lenye uzito mkubwa, tunatambua hatuingii katika maneno mepesi, bali tunaingia katika kina cha maonyo ya mwisho kwa ulimwengu huu. Tunaingia mahali ambapo roho za watu hupimwa, uaminifu hujaribiwa na hatima ya milele huamuliwa. Ee Mungu, fungua mbingu zako sasa. Shusha Roho wako Mtakatifu kwa namna ya kipekee. Vunja kila nguvu ya upinzani wa kiroho. Funika kila sikio linalosikiliza kwa damu ya mwana kondoo. Tufanye watakatifu tuweze kusikia, si tu kwa akili bali kwa roho. Usiruhusu somo hili lisikike kama hadithi, bali kama kilio cha mbinguni kinachoita wanadamu kwenye toba. Ee Baba, kama kuna moyo mgumu uponde, kama kuna roho ya udhihaki ivunje, kama kuna mtu amesimama katika njia panda leo aweze kuona njia ya uzima. Usituache tuhubiri kwa akili za kibinadamu, bali tupe maneno ya moto, maneno ya upanga mkali yanayochoma dhamiri na kuamsha usingizi wa kiroho. Na kwa wale watakaosikia na kupuuza, wanyamazishwe na hofu takatifu. Lakini kwa wale watakaosikia na kuitikia, wape ushindi juu ya chapa ya mnyama na sanamu yake. Sasa Baba, tunapoingia katika ufunuo huu wa ajabu, tembea nasi. Tunakukabidhi kila dakika ya kipindi hiki. Uwe ulinzi wetu, nuru yetu na sauti ya kweli ndani ya giza la udanganyifu. Tunakuomba haya kwa jina kuu, jina lenye mamlaka, jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina. Msomaji wangu, hebu fuatana nami sasa katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 13 ule mstari wa 14 hadi wa 15.
Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi
Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama,
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama,
akiwaambia wakao juu ya nchi
akiwaambia wakao juu ya nchi
kumfanyia sanamu yule mnyama
kumfanyia sanamu yule mnyama
aliyekuwa na jeraha la upanga,
aliyekuwa na jeraha ya upanga, naye akaishi.
naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Ndiyo, hata inene. Ndiyo, hapa tunaoneshwa kuwa kutakuwa na sanamu ya mnyama ambayo itatengenezwa na dunia nzima kwa kusukumwa na roho wa udanganyifu. Si sanamu ya mawe au mti kama zamani, bali ni mfumo wa kidini unaoiga mamlaka ya mnyama wa kwanza, yaani ule wa Ufunuo 13 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 10, ambaye ni kanisa Katoliki, yaani kanisa la Roman Katoliki, yaani upapa. Msomaji wangu, tufuatana nami katika kile kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura 13 mstari wa kwanza na ule mstari wa 8.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7 na ana vilemba 10.
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ndiyo,
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
ndiyo,
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
ndiyo.
Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Mnyama huyu anatoka baharini. Maana hii ni kwamba mnyama huyu anatoka katikati ya mataifa mengi. Ana pembe 10, ana vichwa 7 na majina ya makufuru. Mpendwa, mnyama huyu ni kanisa la Romani Katoliki ambalo lilitokea katika mataifa mengi ya Ulaya, yaani bahari. Linaitwa mamlaka ya kisiasa na kiroho. Lilitwaa mamlaka ya kisiasa na kiroho. Lilipata mamlaka kwa miaka 1260 katika kile kitabu cha Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 25, yaani kuanzia mwaka wa 538 hadi mwaka wa 1798 BK. Kanisa Katoliki lilitenda makufuru kwa kudai kusamehe watu dhambi. Msomaji, fuatana nami katika kitabu cha Luka sura ya 5 na ule mstari wa 21. Kanisa Katoliki lilitenda haya, lilitenda makufuru, lilifanya makufuru, lilifanya machukizo kwa kudai na kuchukua mamlaka ya kuanza kusamehe dhambi. Soma kitabu cha Luka sura ya 5 na ule mstari wa 21,
Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kufuru?
wakisema ndiyo,
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
kazi ya kusamehe dhambi ni kazi ya Mungu. Yeyote anayechukua madaraka hayo na kujitwika yeye, anakuwa anachukua madaraka ya Mungu na yeye anajifanya kuwa ni Mungu. Kanisa Katoliki lilitenda makufuru kwa kudai kusamehe watu dhambi. Kanisa Katoliki liliua watu wa Mungu, zaidi ya watu milioni 50 waliuawa. Fuatana nami msomaji katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 13 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 12.
11, maandiko yanasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Mnyama huyu anatoka nchi kavu. Maana yake anatoka mahali pasipo na watu wengi. Ana pembe mbili kama mwana kondoo, lakini anasema kama joka. Huyu ni Marekani ya Kiprotestanti. Ilizaliwa kama taifa huru lililokataa ukatili wa kidini na kifalme. Maana ya nchi kavu ilitokea eneo lisilokaliwa sana na watu. Yaani hii ni ile tofauti na bahari. Maana ya pembe mbili ni uhuru wa dini na uhuru wa kiserikali. Yaani hiyo ndiyo misingi ya taifa hilo. Lakini anasema kwamba joka, yaani anakuja kufanya kazi kama ya shetani. Msomaji, fuatana nami katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 12 na ule mstari wa 9.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Sanamu ya mnyama ni muungano wa dini na serikali. Ni mfumo wa uongozi wa kidini utakaolazimisha watu kuabudu kama alivyofanya mnyama wa kwanza. Tuone mifano halisi katika kile kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 3 mstari wa 1 hadi mstari wa 7. Tafadhali msomaji, fuatana nami katika sehemu hiyo. Danieli sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 7.
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watu na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu.
mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha.
Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu na kuamuru watu wote waiabudu. Wale waliokataa, yani Shadraka, wale waliokataa, yani Meshaki, wale waliokataa, yani Abednego, walitupwa kwenye tanuru ya moto. Katika mfano huu tunapata ulinganisho rasmi kama ilivyokuwa kwa Babeli, serikali Nebukadneza na dini zililazimisha ibada. Hili litatokea tena kwa kiwango cha kidunia. Dini itaungana serikali kulazimisha ibada batili. Hiyo ndiyo rasmi maana ya sanamu ya mnyama. Msomaji, fuatana nami kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 13 mstari wa 16 na ule mstari wa 17.
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Maandiko yanasema akafanya wote kutiwa chapa, tena wasiweze kununua wala kuuza. Chapa ya mnyama si alama ya kidijitali tu, ni alama ya mamlaka ya kanisa la Roma kulingana na wao wenyewe, na nukuu chapisho lao la Catholic Record Septemba 1 mwaka 1923, anasema Jumapili ni alama ya mamlaka yetu. Kanisa lilibadilisha Sabato kutoka Jumamosi hadi Jumapili kwa mamlaka yetu. Msomaji, soma kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 8 hadi 11.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Mungu aliamuru siku ya Sabato, yaani Jumamosi, kuwa siku ya ibada. Kanisa Katoliki lilibadilisha na kuweka Jumapili, wakati mfumo huu utalazimishwa kisheria, yaani Sunday law. Hiyo ndiyo chapa ya mnyama. Msomaji wangu, fuatana nami katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 14 mstari wa 9 hadi ule mstari wa 10.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Mtu yeyote akimsujudia mnyama na sanamu yake na kupokea chapa, atakunywa katika divai ya ghadhabu ya Mungu. Hili ni onyo kali, ni onyo kali zaidi katika Biblia. Watu wote watakaojiunga na ibada bandia kwa kuogopa kwa kuogopa kukosa biashara, kwa kuogopa kazi, kwa kuogopa maisha, wataingia katika ghadhabu ya Mungu ya mwisho, yaani watapata mapigo 7 yanayopatikana katika Ufunuo 16. Msomaji wangu, tuende kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 14 na ule mstari wa 12.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Hapa ndipo panapohitaji subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Watakatifu wa kweli watashika amri zote 10 za Mungu, ikiwa ni pamoja na sabato ya kweli. Watamfuata Yesu kwa uaminifu hata kama dunia yote inageuka. Msomaji wangu, tuende kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 6 mstari wa 7 hadi mstari wa 10.
Neno la Mungu linatuambia kwamba mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia chumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akishukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Danieli alikataa amri ya kifalme iliyokuwa inapinga ibada ya kweli na alitupwa kwenye tundu la simba. Mungu alimlinda. Msomaji wangu, tusome kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 12 na ule mstari wa 17.
Maandiko yanatuambia tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Wale wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, hii ndiyo sifa ya washindi katika dhiki kuu iliyo mbele yetu. Mpendwa, dunia nzima itashirikiana kutekeleza ibada hii ya sanamu. Ni kupitia sheria za kiulimwengu, vuguvugu la kiroho, shinikizo la uchumi na hofu ya usalama. Msomaji wangu, tusome kitabu cha Mathayo sura 24 na ule mstari wa 24. Twende tusome hapo msomaji wangu. Dunia nzima itashirikiana, itatoa mashirisho kwa watu wote ulimwenguni ili tu watu waweze kutii na kufuata ibada hii ya sanamu. Ni kitabu cha Mathayo 24:24.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Kwa kuwa watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Ulimwengu utadanganywa na miujiza, ulimwengu utadanganywa na ibada zenye vishindo, ulimwengu utadanganywa na miujiza ya mapepo. Hatupasi kuogopa kama tuko upande wa Kristo. Msomaji wangu, tuende kitabu cha Isaya. Ni kitabu cha Isaya sura ya 33 mstari wa 14 hadi mstari wa 16.
Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akikung'uta mikono yake asipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu. Huyu ndiye atakayekaa juu, majabali ni ngome yake, atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma.
Mtu mwenye haki anayekataa rushwa, Anayezishika njia za Mungu ndiye atakayekaa salama. Mtu mwaminifu, mtu anayemsikiliza Mungu, mtu anayeshika maagizo ya Mungu, mtu anayeshika sheria za Mungu, mtu ambaye ni mwenye haki, mtu anayekataa mambo mabaya, anayezishika amri za Mungu ndiye atakayekaa salama. Msomaji wangu, ni kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 91 mstari wa kwanza hadi ule wa 10.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni haribuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako.
Atakayekaa katika stara ya aliye juu hatatishwa na tauni wala pigo litakalokuja mchana. Ni kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 7 na ule mstari wa 3. Msomaji wangu, twende kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 7 na ule mstari wa 3.
Akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Malaika walizuia mapigo hadi wateule wa Mungu watakapotiwa muhuri. Si chapa ya mnyama, bali ni muhuri wa Mungu, yaani sabato ya kweli. Ni kitabu cha Ezekieli, msomaji wangu. Tuna kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 20 mstari wa 12 na ule mstari wa 20.
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Mstari wa 20. Zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Sanamu ya mnyama si jambo la kubahatisha, ni mfumo halisi unaojengwa sasa. Dini na siasa vinaungana. Wanaodai kuwa Wakristo wanadanganywa na ibada bandia. Mamilioni watafuata wingi, lakini wachache watafuata kweli. Leo Mungu anaita watu kutoka Babeli, yaani kutoka mafundisho ya uongo kwenda kwenye utii wa kweli, kwenda kwenye mafundisho ya kweli. Ni kitabu cha Ufunuo, msomaji, kitabu cha Ufunuo sura 18 na ule mstari wa 4.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Sanamu ya mnyama itasimamishwa, dunia italazimishwa kuiabudu. Swali letu ni hili: kwa nini watu wa Mungu watateswa sana wakati wa dhiki kuu? Jibu lake ni wazi, ni kwa sababu wataikataa sanamu, ni kwa sababu wataikataa chapa, wataikataa mifumo ya mnyama, na ni kwa sababu hiyo dunia yote itawaangukia. Mpendwa, katika dhiki kuu watu wa Mungu watataka kushika sheria ya Mungu na kukataa sheria za wanadamu, na hii ndiyo itakayokuwa sababu ya wao kuteswa, na hii ndiyo itakayokuwa sababu kwao kuingizwa katika taabu. Msomaji, ni kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 14 na ule mstari wa 12.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Twende kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 13 mstari wa 16 na ule mstari wa 17.
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiyeweza kununua wala mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Wakati dunia itakapopokea chapa ya mnyama, yaani kuidhinisha sheria ya wanadamu, yaani utunzaji wa siku ya Jumapili kama siku takatifu ya Mungu badala ya sheria ya Mungu, yaani Sabato, watu wa Mungu watakataa chapa hiyo, wataendelea kuitunza Sabato ya siku ya saba, jambo litakalowafanya waonekane kana kwamba ni waasi wa taratibu za dunia. Kama katika Danieli 3 ambapo Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa kuabudu sanamu ya Nebukadneza. Hawakukubali kabisa, walikubali kufa kuliko kumuasi Mungu wao. Ni kitabu cha Danieli sura ya 3 na ule mstari wa 18.
Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Katika kipindi cha dhiki kuu, watu wa Mungu wataonekana kama maadui wa umoja wa dunia. Kutakuwa na harakati ya umeshikiano wa dunia nzima. Dini zote, serikali zote na mashirika ya kimataifa yatakubaliana kuweka mfumo mmoja wa ibada kwa kisingizio cha amani ya dunia. Wale wachache ambao watapinga, yaani watu wa Mungu, watachukuliwa kama waleta migogoro, watachukuliwa kama waleta maasi, na wao ndio watachukuliwa kama chanzo cha laana. Mfano mzuri ni kwa Elia aliyesingiziwa kuwa ndiye aliyeleta njaa na matatizo katika taifa. Kumbe ni Ahabu aliyeleta maangamizi kwa kuacha amri za Mungu. Ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 17 na ule mstari wa 18.
Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali.
Katika kipindi cha dhiki kuu iliyo mbele yetu, mpendwa, watu wa Mungu watakuwa shahidi dhidi ya mfumo wa shetani. Ni kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 17. Msomaji wangu, ni kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 17.
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Mara nyingi watu wa Mungu ni wachache, lakini ushuhuda wao unachoma dhamiri ya wengi. Watu wa Mungu hawatakubaliana na mafundisho ya sanamu ya mnyama, hawataficha imani yao, bali wataiangaza. Kwa sababu hiyo dunia itakasirika dhidi yao, nao watateswa. Mfano mzuri ni Yohana Mbatizaji aliyekemea uovu wa mfalme Herode. Badala ya watu kutubu walimkata kichwa. Ni kitabu cha Marko, Marko sura ya 6 na ule mstari wa 18. Msomaji.
Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo.
Dhiki kuu itatumika kuwapambanua waaminifu wa kweli na wa uongo. Ni kitabu cha Malaki, Malaki sura ya 3 na ule mstari wa 18. Msomaji, tuone kitabu cha Malaki, Malaki sura ya 3 na ule mstari wa 18. Dhiki ndiyo itakayotumika kuwapambanua watu wa Mungu. Dhiki ndiyo itakayotumika kuwatofautisha watu wa Mungu na wa shetani. Dhiki kuu ndiyo itakayotenganisha msitari kati ya magugu na ngano. Ni kitabu cha Malaki sura ya 3 na ule mstari wa 18. Msomaji.
Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Wakati sheria ya dunia inapinga sheria ya Mungu, ndipo watu wa kweli watadhihirika. Wale wanaomtumikia Mungu kwa faida au kwa hofu wataanguka, lakini wa kweli watasimama. Dhiki kuu ni mtihani wa mwisho. Mfano mzuri ni kwa Ayubu. Ayubu alipotengwa akapoteza kila kitu, hata mkewe akamwambia mlaani Mungu, lakini Ayubu alikataa. Ni kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 2 ule mstari wa 9 hadi ule mstari wa 10.
Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu ukafe? Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Katika dhiki kuu watu wa Mungu watateswa kwa sababu ya kukamilisha ushuhuda wao na kuifanyia heshima damu ya Yesu. Ni kitabu cha Ufunuo mpendwa, Ufunuo sura ya 6 ule mstari wa 9 hadi ule mstari wa 11.
Na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kuto kuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao.
Wengine watakufa katika dhiki kuu, lakini si bure. Damu yao itakuwa mbegu ya ushindi. Kama Yesu alivyojitoa kwa ajili ya wengine, wao pia watakuwa mashahidi wa mwisho wa injili ya kweli. Kesho tutaendelea na somo hili. Karibu mchungaji kwa ajili ya ombi.
Basi na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, hatujui saa wala hatujui wakati ambapo Jumapili itatangazwa kuwa siku ya ibada kwa lazima ya nguvu ya serikali ikiunganishwa na dola za kidini. Baba, Jumapili itakapotangazwa kutakuwa na ulazima wa kuabudu Jumapili, na yeyote ambaye atakataa kuiabudu Jumapili atachinjwa, wengine watakataliwa kununua na kuuza. E Mungu tusaidie. Na hata yule ambaye alikuwa hajui kabisa habari ya alama ya mnyama, atakapoona Jumapili tu imetangazwa, Mungu mpatie ufahamu wa kuweza kuchukua maamuzi asiabudu, kwa sababu ni sanamu ya mnyama, kwa sababu imetangazwa na wanadamu. Lakini wewe Mungu ulitakasa Sabato, bali watu wakatae kuabudu sanamu ya mnyama, bali wakutumikie katika ishara na agano takatifu, muhuri wako, Sabato ulioianzisha itakayokuwepo hapa duniani mpaka huko mbinguni, iliyokuwepo tangu mianzo ya uumbaji wa ulimwengu mpaka umilele wa huko mbinguni. Asante Mungu kwa sababu pamoja nasi. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, uokoe wakati utakapofika. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amina.